Kwa sasa tunaendelea na mkakati wa kukuza Kiswahili na mkakati ambao balozi wetu wa Tanzania nchini Cuba ameuanzisha ni wa kusambaza Kiswahili kwenye nchi zetu, kwenye nchi hizi za Latin America. Nchi hizi zinahitaji kuzungumza Kiswahili na tayari Kiswahili kinafundishwa kwenye vyuo vikuu. Sasa tunakipeleka kwa wananchi kuzungumza.
Napenda kuwajulisha ya kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipowasili nchini Cuba jijini Havana, na ametoa maelekezo mbalimbali mahususi, lakini kubwa kuliko mengineyo, si kwa umuhimu, ni kuhakikisha ya kwamba maandalizi ya kongamano la kimataifa la Kiswahili yaendelee kwa haraka na kwa umakini mkubwa, ili kuhakikisha ya kwamba kwa mara ya kwanza katika ukanda huu Kiswahili kinaletwa na wadau wa Kiswahili kote ulimwenguni. Na kama unavyofahamu, imempendeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kuongoza ujumbe wa Waswahili wote duniani kukileta Kiswahili kwa mara ya kwanza katika ukanda huu wa Karibe, Amerika ya Kati na Amerika ya Kusini. Ninayo furaha kuwajulisha pia ya kwamba katika kuhitimisha ziara yake maalum hapa nchini Cuba, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekutana na Mheshimiwa Barnes Mesa, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Cuba, ambapo wamepata muda wa kuzungumza kwa kifupi ni namna ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia, ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kibioteknolojia. Kwetu sisi imekuwa ni heshima kubwa sana ambayo kama nchi tumeipata, lakini pia ni mwanzo mwingine mpya wa kukimbia zaidi kuhakikisha ya kwamba nchi zetu mbili zinatumia uwezo wake mkubwa wa kijiografia, uwezo mkubwa na ubobezi katika maeneo mbalimbali ya kitaalamu kuleta nafuu kwa watu wa nchi zetu mbili.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.